BREAKINGNEWS mara baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali ama tetesi mbalimbali zikizungumzwa kuhusiana na kuondoka kwa kocha Sead Ramovic kunako kikosi cha Young Africans, na taarifa zikidai kwamba CR Belouizdad wametuma ofa nono kwa kocha Sead Ramovic pamoja na Yanga wenyewe, na hivyo wameamua kumwachia, na CR Belouizdad wanamhitaji haraka sana kocha Sead Ramovic. Kwa taarifa kwa umma imetolewa na Young Africans kwenye peji yao rasmi na imeandikwa Februari 4, 2025, uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu 2015-16 akiwa na USM Alger. Nikukumbushe tu kwamba kama ufahamu, Miloud Hamdi huyu ni kocha ambaye ametangazwa na Young Africans rasmi kuwa kocha mkuu akichukua mikoba ya kocha Sead Ramovic ambao taarifa inadai amepata ufanono huko CR Belouizdad, lakini huyu ni kocha wa Singida Black Stars ambaye tayari walikuwa wamekwisha kumtangaza na kumweka wazi kwamba ni kocha wao mkuu kunako kikosi cha Singida licha ya kwamba bado hajaanza kucheza mechi za mashindano. Hivyo Young Africans wameweka wazi na rasmi ataanza majukumu yake mara tu baada ya kutangazwa kuweza kukinoa kikosi. Young Africans kesho wana kibarua katika uwanja wa KMC wakiwa nyumbani dhidi ya Ken Gold. Leo amezungumza kocha Sead Ramovic kuelekea huo mchezo, lakini taarifa ndo hiyo, hata kuwa sehemu ya kikosi hapo kesho ambacho kitashuka dimbani ukipiga dhidi ya Ken Gold FC. Mambo ndo yako hivyo, kuondoka kwa kocha Sead Ramovic. Tujuze maoni yako katika hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Maamuzi haya ni sahihi kwa kuondoka kwa kocha Sead Ramovic ikiwa ni muda mfupi tu toka ajiunge na Yanga na tayari kuna mifumo yake ambayo ilikuwa inaonekana kwenye kikosi imeanza kutengemaa na timu ikicheza sasa kwa ushirikiano na matokeo yalianza kuonekana. Tujuze maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.